Hello everybody, how are you doing? I hope you are well. Me also am well. And I say hello because I can't say morning, I can't say good afternoon because I know you watch me from wherever, so I don't know where you are. So that's why I say hello according to where you are. So welcome back to Carmelo Entertainment. This is Carmelo Entertainment, and I really appreciate it. I really appreciate the way you are showing me love, the way you are showing me love, the way you show me that we are together, and you try to show me that we are going together in everything we are doing. So I really appreciate that. Nataka kabisa nishukuru. Kuna watu, unajua kuna watu wanakuambia kwa hii journey sisi hatutakuachilia, ni lazima tutaenda na wewe. Na mjue hii kitu ni mzuri, hii kitu ni mzuri, tunafaa tuko pamoja, tukuje pamoja, tuongee, ndio tuko tunaongelea hizi vitu zina happen. Sometimes we can make a story, one day we can make a story and that story unapata ni yako, ni kitu ni happen kwako ama ni kitu inaweza happen kwako, so ndio to prevent. Unajua watu wengine wanasema it is good to prevent before. Si ati uende kwa daktari ati mimi nitakula hizi nyama, hata akiwa daktari ameniambia nisikule nyama, mimi nitakula tu nyama juu nitaenda kwake ama nini, eh? Ni vizuri ku prevent before, usikule hizo nyama ndio uende kwa daktari. Acha kukula nyama, usiende kwa daktari juu uliambiwa na daktari usikule hizo nyama, na hizo nyama unajua ziko na shida, unajua shida hizo nyama. So because of that now I'm so happy, I'm so excited. This is a new day. A new day means a new season, and a new day means new things. So, and before we continue, please make sure to subscribe. How can you be watching these videos, all the videos you watch, but you don't subscribe? Subscribe so that we can hit maybe a million subscribers. We are still on 7K, 7,000, but we can hit a million. This million we can hit because of you and me and that other one. So, oh, and a story for today is which story? Hiyo story niko nayo leo. Watu wanaumia, watu wanaumia huku nje. Na ukiona hata kwa hiyo area yako mahali uko tu, kama mimi mahali niko na huyo mtu mwingine mahali yako, watu wanaumia juu siku hizi kuna mambo mingi sana, na hizo mambo mingi na happen, kuna vitu mingi sana zina happen, na hizo mambo mingi sana zina happen. Acha nikwambie, watu wengi wanajipata tu, unajipata kwa shida, unajipata kwa kitu haujui. Si mnajua, by the way, sisi wote tunajua hakuna mtu anajitia shida, hakuna mtu anapenda shida, anasema ati mimi ni mtu wa kupenda shida, shida zikikuja ni sawa. Hakuna mtu yeyote anapenda shida. Sisi wote unakuanga tu hapo, kitu inatokelezea, inakuja na inakupata na una survive, and we are taught ni lazima utasurvive na utajaribu, utang'ang'ana tu, hata hali ikiwa hivyo ama hata hali ikiwa how, utang'ang'ana tu. Oh, si baba mmoja amepatana na huyo kijana, nasema tu baba, si ni kijana mmoja kama mimi tu, akapatana na demu mmoja hapo nje. Unajua hapo nje kuna mademu, hey, kuna wademu wazuri, kuna wa vijana wazuri, handsome men, beautiful girls or women. Ameoa, mapenzi ni sawa na iko sawa kabisa. Unajua watu kwenda nje. Oh, most of the weekends they are out because they have money. Pesa walikuwa nayo, ile pesa tu ya kukula. Unajua there is that money, ile pesa uko nayo ni ile pesa ya kukula, unaweza jipeleka out ukule kanyama choma nini weekends, uko na kagari, una rent kanyumba mahali pazuri na ni sawa, kila kitu iko sawa. So si huyo mama wameenda kwa hiyo ndoa, wameanza hiyo ndoa. After some months, mtoto wa kwanza ni huyo, wamepata mtoto, wamebarikiwa na katoto, katoto kazuri sana, kasichana kazuri sana, kanakaa mama, kanakaa huyo mama. After some years wamepata kakijana nyingine, wamebarikiwa na kakijana. So if I remember well, after like 7 years, na walikuwa wamekaa hiyo miaka ni mingi, like 7 years, seven, maybe 7, 10, walikuwa na watoto watatu wakubwa sana. Si kale kasichana kameenda shule na huyo second born ameenda shule, wako shule. Mambo hapo zinaanza kutokelezea, sijui we bwana yangu kuna mtu na kademu kengine huko nje, sijui nini, watu wamekosana bana.
Wanakosana, wanakosana, inafika mbali. Huyo si huyo mama anasema mimi nimechoka. Unajuanga hawa mama wako na ile sauti kali kukwambia, ah, mimi nimechoka na hiyo mambo yako. Mama anasema amechoka, anasema mimi siwezi survive na hii maisha nini nini. Mama ameamua kuenda, lakini kuenda anasema mimi siwezi acha mtoto wangu huko, hata nikienda mtoto wangu na make sure nitaenda na yeye. Amechukua watatu wote, watoto watatu ameenda na wao, lakini ujue huyo mam kitambo ameenda na hao watoto, hana kazi, hakuna mahali anafanya kazi, hakuna mahali anapata ile pesa, hata ile pesa ya kujisaidia. Ni yeye tu amedecide kwenda, si amerudi kwa mama yake. Mama yake ako hapo, ni yule tu kung'ang'ana tu hapa na pale, kutafuta tu chakula, akikula leo alale, kesho hiyo siku ya kesho ikuje na mambo zingine. Watoto wamefika huko, huyo mzee si amejiblock, amesema mimi hata sitalipia school fees ya watoto, ndio huyu mama aone kama hiyo amefanya ni makosa ama sijui nini. Unajua huyo mzee anaweza sema nikiendelea nikisaidia hawa watoto, yeye atapata kale ka freedom kakutafuta mabwana wengine ama wanaume wengine walale na wao wafanye hivi na hivi, na mimi niendelee tu kusaidia watoto, na mimi niko hapa naumia. So mzee amekata kila kitu, school fees halipi, hakuna kitu yote ana provide kwa hawa watoto. Watoto wameanza kuingia hasara, acha niseme hivyo. Watoto ni wao wanaumia, wanateseka na wanateseka. Mzee hakuna pesa, yeye bado anaenda kazi, analipa rent yake vizuri na nini, na ile pesa tu ya kukula yeye kusurvive nini ako nayo. Mama na yeye ako huko, si maisha imeanza kumlemea. Watoto huko kwa shule unajua huyo director na yeye hana mchezo, anaweza kusema watoto wako hawalipi school fees, kujia watoto wako leo hawaingii shule, hawaingii class. Anapigiwa simu kujia watoto wako leo hawajaingia class juu ya school fees. Na ujue watoto wawili wako shule, na hii shule za hivi, hii education ya siku hizi ni expensive bana. Si unajua education ya siku hizi ni expensive. Watoto wamerudi home. Hawana kitu yote ya kuwasaidia. Baba imekata, na si kukata juu hataki watoto wake. Yeye amekata hiyo simu, amekata kulipa school fees juu huyo mama amemwacha. Na unajua yeye alikuwa anaona akishalipa hiyo school fees, akiendelea kulipa school fees, anaendelea yeye kulipa school fees, na huyo mama atapata freedom hata ya kutafuta wanaume wengine walale na wao, sijui nini sijui nini, na yeye aendelee tu. So but finally mama akaona hii mambo ni mbaya. Si unajua saa hii Gen Z tunasema ni mbaya, hii ni mbaya. So kutafuta bwana, wanaanza kuongea, anamuelezea, unajua hata ikiwa ni hivyo tulikosana, lakini najua watoto ni wako, sasa hivi watoto wanaumia, hawako shule. Mzee na yeye maringo. Unajua ukishajua kama ni lazima utatafutwa na huyo mtu atakutafuta, hana otherwise. Maringo unaanza kuringa, hata wewe unaweza ringa, si yeye peke yake, hata mimi naweza ringa. So unajua watoto wako shule, wamefukuzwa shule, sasa hii hakuna kitu ya kusaidia na nini, si at least u provide kwa watoto wako. Unajua unaweza nikataa mimi, na mzee anakuambia mimi, anamwambia mimi sijakukataa. Nilikukataa lini? Mimi nishai kukataa mimi? Wewe tulikosana, unaanza kuniambia sijui nini na ukaamua kuenda. Mimi sijai kukataa. Simama kwa huko, anaanza kuona hey, mambo ni ngumu. Watoto hawaendi shule, hata kukula wakuli vizuri, na mzee ako huko. Wanaanza kuongea tu vile wanaweza rudiana nini nini. But finally ule baba na ule mama wamerudiana, waongea, wameongea ongea kidogo, wakiongea wakasema 1 2 3 nini nini, wakapanga. Ule mama kanile, you know there is that time comes you kneel down. You kneel down because you don't have other option, you have otherwise you don't have anything else to do. Mama ame kneel down, wamekuja wanaongea, wako sawa. Lakini unajua kwa nini nimekuja na hii story? Watoto wako huko wamefika kwa ile nyumba, wameanza kuuliza mzee, kwa nini huku kunatulipia school fees? Kwa nini tuko tunapata maziwa? Kwa nini? Unajua, unafikiria, unajua watoto wa siku hizi si kama watoto tulikuwa na wao. Huyu mtoi wa siku hizi atakuuliza kila kitu. Wewe ulikuwa unaambiwa wewe uko hii miaka uko nayo usiingie kwa room ya mama yako, Na unatija na hauulizi kwa nini. Lakini mtoto wa siku hizi utamuuliza, utamwambia we, kwa nini Utamwambia haufai kuingia kwa room ya mama yako, atakwambia kwa nini? Juu mtoto wa siku hizi, huyo mtoto wa siku hizi anataka kujua kila kitu. Wanaanza kuuliza sasa, si mzee anakosa kitu ya kuexplain, utaexplain ya hawa watoto wapi? Mama yako alikuwa amenikosea kaenda. Ukishauliza mama, anauliza mama, mama utasema nini? Ati baba yako ni yeye alikuwa amekataa nini? So ni kuchunga. Unajua kila kitu wewe unafanya saa hii, hiyo kitu ina affect mtoto wako secretly. Kuna watoto wengine wana grow up na heartbreak na wamekuwa heartbroken na wazazi wao, juu kuna ile kitu mtoto ataona, na ni lazima huyo mtoto akigrow ana grow nayo, sometimes itamuaffect. Si mnajua kuna watu wengi waliaffectiwa na zile vitu wameona kwa wazazi wao. Wameona wazazi wao wakipigana, mtoto amegrow up akiona mama yake akipigwa, ama mtoto amegrow up akiona baba yake anatreatiwa vibaya na mzazi wake. Ni lazima huyo mtoto akigrow ataelewa hiyo mambo, ataanza kuuliza, na akishafuatilia kuna vitu zingine itamuaffect. That's why unaona saa zingine saa hii wa vijana wengi anakuambia hataki kuoa, hataki bibi juu ataenda kuumia. Mwingine msichana anakuambia sasa hataki kuoleka, hataki kuona kienda kwa bwana juu anaona ni kuumia. Saa zingine zinakuanga zile shida wamepitia ama kitu kingine wamepitia, wameenda wakipitia tu mambo tu mambo wakasoma, si ni hivyo watu wao. So tuchunge, hata mkienda kwa hiyo ndoa mkifanya ile vitu, najua kukosana, mtakosana, najua mtakosana na mtakuja muongee, na mkishaongea mtarudiana, mambo itarudi sawa na kila kitu kitakuwa poa, lakini mchunge ile kitu unafanya isi affect huyu mtoi, juu huyu mtoi wewe unaweza enda hata in 5 years, lakini huyu mtoi akona ile guarantee ya kukaa kama until maybe hata akona 50 ama 40 years. So usimfanyie kitu inaweza affect maisha yake. So thank you so much for watching this. I really appreciate you guys. You keep watching my videos. So it's a pleasure. No, now you make sure you subscribe to this channel. This is Karume Entertainment. We need your idea. That's why the comment section is open and is open to everyone. Just leave your comment, give us your idea. Thank you so much. See you in another video, another session. Ciao ciao.